Hans Masleen, unazungumza na mashabiki wako hapa, hebu wasalimie mara moja.
Yes. Yeah, habari zenu?
Hans Masleen, umeandika simulizi nyingi sana. Simulizi ya mwisho ulioandika ni Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu, na nyingine nyingi kutoka Msimamo Wangu, na nyingine nyingi ambazo zimepita.
Yes. Ndio. Ndio.
Hebu tuambie simulizi gani uliandika alafu na wewe ukasema kwamba hii kweli nimeandika, yani ipo kwenye kumbukumbu.
Ah, okay. Simulizi ambayo nimeandika mpaka leo hii mwenyewe nikikaa najisifia, nimeandika bwana. Ni Msitu wa Gwizuru.
Msitu wa Gwizuru.
Msitu wa Gwizuru ni simulizi moja ambayo idea yake niliipata kipindi kile ajira zinapotoka. Kwanza by profession mimi ni mwalimu.
Ndio.
Ya, ni mwalimu wa degree, nafundisha mathematics na computer.
Ndio.
Ya, kwa ilivyokuwa imetoka ile kitu, kuna rafiki zangu walipata. Kwa sasa nikawa kama natoa idea, mwongozo watakapoenda huko wafanye vitu gani ama wasifanye vitu gani, imradi akawakuta mabaya kama aliyomkuta bwana yake. Yes. Kwa idea ilikuwa hivyo. Ndio story yangu bora kabisa.
Basi nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa bwana Hans Masleen.
Ndio.
Na tuko na bwana Amani Kigoye hapa. Kigoye,
Ndio. Ya,
Yeah.
unaweza kusogea eneo la tukio hapo?
anaweza kujibu.
Yeah.
Ah, huyu jamaa mrefu sana huyu.
I know.
Habari yako bwana?
Ah, fresh, mambo vipi?
Baada ya treni ya Kigoma tutegemee nini?
Ah, kauli mbiu yetu sisi tunasemaga ni moto juu ya moto. Kwa kama unaona treni ya Kigoma, basi ujue huko nyuma kuna kitu kinaitwa mkakati wa siri, kuna kitu kingine kinaitwa Magic Boy, kuna vitu vingi, alafu kuna You Still the One.
Kabisa.
Bwana, tunaendelea na simulizi ya safari ngumu ya kuitafuta jinsia yangu na mganga wetu Mkalia Mboga kutoka Sumbawanga kule.
Ndio, ndio. Ya.
Unatuandalia kitu gani kingine tujiandae baada ya hii?
Na okay, sorry. Kwanza kabla ya kuendelea, ningependa kwanza kumzungumzia huyu babu Mkalia Mboga. Huyu Mkalia Mboga bwana ni babu fulani amazing sana yani. Kama mnamkumbuka katika kuna simulizi fulani hivi ilikuwa inaenda kwa maisha yangu ndani ya kaburi.
Ndio.
Tulimuona kule. Ehe, kwa yule mzee ndio hivyo, mwisho wa siku tukaja tukamwona tena katika hii kitu safari yangu ngumu ya kuitafuta jinsia yangu. Lakini niwahakikishie kwamba katika simulizi ambayo ipo na iandaa, huyu bwana naye tutakuwa naye.
Kalia Mboga anakuwa mganga vile vile au huku anakuwa tofauti?
Bwana Mkalia Mboga. Hiyo namba.
Watu wanasema kwamba kutoka umeandika simulizi ya Tina ukapotea mazima hadi sasa hivi kwenye treni ya Kigoma tulioimaliza.
Yeah.
Hapa katikati ulikumbwa na nini? Stress, uliachwa namna gani, vipi?
Ah, kuhusu kwamba kupotea mazima itakuwa labda ni uongo labda, au kama wana kumbukumbu kidogo haiko sawa. Kozi baada ya Tina vigongo vilipita hapa vingi tupaka kuja kufikia kwenye treni ya Kigoma.
Vilipita vingi lakini havikuwa vinafanya vizuri kama Tina pamoja na treni ya Kigoma. Nafahamu kulikuwa na simulizi nzuri ya simulizi ya mapenzi, love story, kulikuwa na simulizi ya roho, kulikuwa na simulizi nyingine pia lakini simulizi iliyofanya vizuri kutoka imetoka Tina ni hii iliyoisha juzi ya treni ya Kigoma.
Ndio. Ndio. Yeah.
Vipi mzee wangu, idea zilisha?
Ah, unajua siku zote unaweza ukasema kisima kinaishiwa maji, bali huwa yanapungua tu, lakini siwezi nikasema kwamba idea ziliisha. No, unajua katika uandishi huwezi ukawa juu kila siku pale. Ndio maana nakwambia chochote kinachoenda juu basi ipo siku kitashuka. So si unajua akili nayo kuna muda inafikiria, ni sio kila kitu utakachoandika labda kitapokelewa vile kama kilipokelewa kwanza. Sema tu unaumiza sana kichwa ili uandike kitu ambacho watakachokipokea kije kupokelewa kama kilivyokuwa zamani, lakini inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo lakini sio kwamba idea ziliisha ama nini.
Okay. Hans Masleen, unaonekana we ni mtaalamu sana wa kuandika simulizi za uchawi kuliko za mapenzi.
Yes.
Je, hilo ni la kweli?
Hapana, inategemea tu wewe umenijua katika simulizi zipi. Simulizi za mapenzi naandika na naandika kweli kweli.
Kama ukiangalia msimamo wangu ni simulizi ambayo inahusiana na mapenzi.
Okay.
Au unataka hadithi za kuongonoana kama Bwana Mbogo?
Kuna simulizi uliandika for fun lakini ilifanya sana vizuri. Simulizi gani?
Simulizi ya treni ya Kigoma.
Treni ya Kigoma.
Yeah.
Hukutarajia kwamba itakuwa kubwa.
Sikutarajia. Kozi hata katika uandishi wenyewe nilikuwa sijiamini mpaka yani ambacho kitu ambacho hakijulikani labda nje ya mashabiki. Unavyoiona hii treni ya Kigoma, wakati naiandika mawazo mengi alikuwa anayatoa Bwana Felix Mwenda. So kwa sababu tulikaa chini tukaisuka tukainanili, na yeye akawa kuna vitu ameviongeza tofauti na mimi idea yangu nilikuwa nimeiweka, naye akaja akaongezea vitu, ndio tukaja tukapata hii treni ya Kigoma ambayo saizi ina trend hivi. So mimi niliandika for fun, sio kwamba
Sawa sawa.
Yeah.
Hapa Simulizi Mix kuna waandishi wengi sana wanaleta simulizi zao, wengine ni wa hapa hapa kama wewe, wengine wanaleta kazi zao zinafanywa hapa.
Yes. Ndio.
Huwa unasikiliza bila shaka eh?
Kabisa.
Ni mwandishi gani ambaye wewe unaona kabisa anakuvutia kazi zake? Kwa sababu kuna waandishi wengi sana hapa, ulimsikiliza ukaona huyu kazi zake angalau baada ya mimi mwenyewe huyu naweza kuwa shabiki yake.
Yes. Yeah, okay. Inategemea maana yake tunaanza kuweka katika makundi. Tukizungumzia kuhusiana na habari za kipelelezi, kuna huyu bwana huyu tunamuita Amani Kigoye.
Amani Kigoye.
Yeah, yupo vizuri sana kule na namkubali sana, waga nasikiliza idea nazipataga kifa. Hadi idea nyingi tunazipataga kule na mimi najaribu ku create za kwangu. Na katika tukihusisha na masuala ya mapenzi ni Bwana Mbogo. Kwa hiyo watu wawili wanawasikiliza sana. Kwa hiyo inawezekana Mbogo nani Amani Kigoye akawa namba 1, Mbogo namba 2, mimi ndo nikawa namba 3. Kwa hiyo ni watu ambao nawakubali sana na wanajua.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna simulizi unaiandika sasa hivi ambayo unaamini itakuwa zaidi ya treni ya Kigoma?
yeah.
Unaweza ukatuibia idea, maybe hata jina la story?
Siku zote silaha nzito hazioneshwi wala hazifichuliwi. So labda kwa kuwaweka tu yani kwamba wakae tayari tu. Siku itakapokuwa nili itakapoanza au itakapokuwa hewani nitasema ndo hii niliyoiahidi.
Simulizi Mix kuna waandishi wengi sana kina Hans Masleen, Edgar Mbogo, Mogi Shine, Sultani Uwezo, Alex wa Milazo, kuna Mniga Mputa, na wengine wengi sana ambao tumefanya nao kazi.
Ndio.
Kuna msimuliaji ulishawahi, amini kuna mwandishi ulishawahi kumsikiliza kazi zake ukaona kabisa unatamani kuwa shabiki yake?
Msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, na mimi napenda sana kusikiliza au kusoma sana kazi za watu. Kuna waandishi wawili ambao napenda sana kufuatilia na huwa ni mashabiki, yani mimi ni shabiki wao. Kuna huyu Bwana Edgar Mbogo na Bwana Hans Masleen, huwa napenda sana kufuatilia kazi zao.
Okay, sawa sawa.
Niwe mkweli.
Basi mimi niseme shukrani sana kwa niaba ya msikilizaji anayesikiliza na kutazama, anayekutazama.
Ndio.
Hebu tuambie kwanza, jamaa jinsi yake aliipata au vipi?
Bwana, kwanza nisingependa kusema kwamba kaipata au hajaipata kwa sababu huo ndo wote upo kule YouTube, lakini ningependa tu kutoa angalizo kwa vijana.
Ndio.
Unajua vijana sisi damu changa, mtu unajikuta kwamba mimi nasimamisha vizuri, nina uwezo wa kutembeza bao 10 kwa wakati mmoja.
Unavimba kichwa.
Unavimba kichwa unamtafuta mke wa mtu. Hapana bwana, achana hizo mambo. Wanawake wapo wengi sana.
Ndio.
Tena wengi sana ambao hawajaolewa. Kama unaona bwana mimi naweza kutembeza mkongoto, tafuta wa kwako, muandae, mweke vizuri. Ukitafuta mke wa mtu unakutana na mambo kama yale. Bwana Dickson hakutegemea kama ataingia katika mambo yale, lakini ndio hivyo, sababu ya mke wa mtu.
Ndio, ndio.
Kwa mke wa mtu totally ni sumu, maziwa hamna hapo.
Sawa sawa.
Alafu
Bwana, ndio.
ndio ulianza kuniuliza swali kwamba kuna chuma gani kingine kinakuja baada ya safari yangu, baada ya safari yangu ngumu. Chuma kinachokuja sasa hivi, kama ulishawahi kuisikiliza simulizi ya I think ni treni ya Kigoma.
Ndio.
Sasa na mimi nimeandaa, kuna chuma fulani kinataka kinilete na vile vile, lakini mimi sitohusisha Tanzania. Kuna nchi fulani hivi ambapo Mwafrika mwenzetu atakuwa ameenda katika ile nchi, lakini bahati mbaya kuna taratibu zao zinatakiwa zifuatishwe, lakini yule bwana akashindwa kuzifuatisha. Mwisho wa siku kaleta madhara, maafa makubwa, maafa ambayo yanatokea ndani ya train.
Hiyo nchi ni wapi? Bado naiweka siri.
Bwana. Unataka kuniambia ni simulizi gani ya Hans Masleen ambayo umeisikiliza na wakaikubali kuliko nyingine?
Nikisema hapa nianze kutaja, nahisi kama nikitaja hii sitoitendea haki, nikitaja hii sitoitendea haki. Naomba unipe hata choice ya kutaja mbili. Kuna Msitu wa Gwizulu na Sangatoni, ambayo Sangatoni ilinishawishi mpaka mimi kuja na idea kwamba niandike msimu wa pili wa Sangatoni, ambao mpaka sasa bado unaumiza kichwa ili nije kutoa kitu ambacho kitafanya ile Sangatoni ile iliyonishawishi mimi kidogo angalau ifikie pale.
Watu wengi huwa wanauliza maswali, hata hapa kwenye comment watu wanauliza, hata wakija private pia wanauliza maswali kwamba kwa nini simulizi hizi msizifanyie sauti.
Yeah. Yes.
Wewe ni mwigizaji pia wa filamu, umefanya filamu nyingi, hata simulizi ya Roho pia umeifanyia filamu.
Ndio. Ndio.
Unahisi tuna uhitaji wa kufanya hivyo pia kwa sasa hivi kama Simulizi Mix?
Siku zote naweza nikasema kwamba muda hauwezi ukaforce kufanya kitu kama muda bado haujakuruhusu. Kama muda utaruhusu Simulizi Mix kufanya hiki kitu, so hakuna kitakachozuia, no limit, tunaweza tukafanya, ila kama muda haujaturuhusu kufanya, we just wait for time. Kwa muda ukifika tutafanya, ila kama muda unaruhusu tunafanya, hakuna kinachoshindikana. Kila mtu mimi naamini alizaliwa anajua kila kitu. Sema sasa ni mazingira, jamii ndio inamfanya mtu achoose kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo na sisi Simulizi Mix kama tuliamua kuchoose nao kuweka sauti, kuna muda itafikia tutaanza kufanya hizi sauti au kufanya hizi simulizi kuwa katika movie.
Basi nikushukuru sana Bwana Hans Masleen.
Ndio, ndio.
Hebu tuambie bwana, kama umeoa au haujaoa, tunaweza kupata shemeji hapa.
Habari za kuoa bwana, mimi nimeoa lakini na mke huyu mmoja.
Mmoja. Kwa kuna nafasi ya wake watatu.
Watatu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye yupo interested na mimi kama nilivyo ni hivi, na kitambi kidogo. Yeah, ni handsome kama mnavyoniona. Kwa hiyo yupo kama ambaye anataka nafasi ya pili, ya tatu na ya nne, mnakaribishwa.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Basi tunasubiria hiyo simulizi mpya.
Ndio, ndio.
Bila shaka sauti itakuwa ya kwangu pia.
Tuombe Mungu.
Tuombe uzima, au sio bwana?
Sawa. Kabisa kabisa.
Bwana, shukrani sana Mr. Amani Kigoye.
Huko chini unatafuta nini?
Amani, wewe una degree yako ya education.
Yeah.
Ulishawahi fikiria kwamba simulizi zitakupa nafasi fulani ya kuwa na maisha mazuri baadaye, ama ulifikiria kwenye elimu yako uliyoipata Chuo Kikuu cha Dodoma?
Kiukweli ndio nilikuwa najua naandika, lakini sikuwahi kufikiria kwamba nitakuja kuishi ambapo kwamba ni uandishi ukanifanya kwamba niishi niweze kutamba labda mjini, kufanya hivi niishi maisha mazuri. Sikuwahi kufikiria hicho. Kipindi hicho nyuma nilikuwa nafikiria tu mimi nasoma, nikimaliza kusoma nitaajiriwa, nikimaliza kuajiriwa nitakuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo hivi vitu nilikuwa nafanya for fun. Nadhani hata Bwana Felix Mwenda nishawahi kumhadisia kidogo kilichonitokea mpaka nikaja nikaamua tu nijikite katika sanaa yangu. Ila kwa sasa hivi naamini siku zote elimu ipo tu pale, ni vyeti viko pale. Siku ikifika kama nitahitajika kufanya vile nitafanya, ila saizi naamini katika nilicho nacho mkononi saizi, ambapo ni sanaa yangu, iwe uandishi, iwe uigizaji, iwe chochote. Kwa hiyo uandishi sikuutegemea, lakini ndio ambao unaonifanya saizi hata kidogo chuchu tunazisumbua mtaani.
Bwana, shukrani sana. Basi mimi pamoja na mashabiki wengi tunasubiria hiyo simulizi mpya.
Yeah.
Tunasubiria simulizi mpya hapa hapa Simulizi Mix, au sio bwana?
Yeah. Hamna pengine, ni hapa hapa. Na nawaambia hiki ni kigongo zaidi ya treni ya Kigoma au zaidi ile ya Tina.
Hapa
So tunajaribu kwenda kugusa kila sehemu.
bwana.
Yeah.
Tuambie umeoa au bado? Tunaweza kupata shemeji pia.
Sijaoa. Naomba tu nijue sijaoa, lakini nyumba ina mpangaji.
Una mchumba.
Ila kama kuna mwingine anaweza akamzidi.
Lakini wahenga kutoka Njombe kule wanasema kwamba Wanasema mali halali yenye cheti. Yaani hata huyo mchumba leo akifumaniwa na wewe kama hauna cheti cha ndoa hauna uhalali wa kumshtaki ama kumfanyia fujo.
Basi ndo fursa yao hapo, kwa sababu kama hamna cheti basi na wenyewe waje waweza kuomba na nini nani.
Bwana, shukrani sana Mr. Amani Kigoye. Napenda kumpata Director Owen pia hapa.
Yes.
Kwa sababu mimi binafsi simjui hata sura yake iko vipi.
Basi akija hapa mtamjua.